Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile taa za kisasa, vioo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 50.
Ndio mila yetu, kwa hiyo mtaniunga mkono. Nimesema mimi ni mchungaji Samoski Yalo, niko CCM Maporomoko, ndio nembo yangu. Kanisa linapakana na CCM ya Maporomoko. Na nimesema kwamba tangia mwaka 99 nilipokea kanisa nililolikuta ndani ya CCM pale Maporomoko. Kwa hiyo ni wafadhili wangu kwa mahali pa kuabudia. Mpaka tumeondoka tukapata mahali pa kuabudia kwa ufadhili wa CCM. Pamoja na kusema ndani ya kanisa lina waumini wa vyama mbalimbali, lakini wanajua kwamba wafadhili wao ni CCM. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawashukuruni kwa mwaliko viongozi wa chama, na ndicho kinachobeba serikali ya nchi. Nimetamka nikasema ninyi tunawategemea sana kwa uwepo wa amani ndani ya nchi. Na niongeze neno moja kusema, hekima hutumika pale ambapo jambo linatokea lisiloweza kutatulika kwa akili za kawaida. Kwa hiyo tunawategemea sana hekima zenu zilizopita tunazikumbuka, na zinazokuja mbele Mungu awaongezee zaidi ili muendelee kuongoza kwa amani na baraka. Lakini nisio mimi wa kusema, tumeyaona mabadiliko mengi ndani ya serikali hii. Fedha zinatumika vizuri. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma kila mmoja alishughulia cha kwake, lakini sasa kuna adabu kulingana na kiongozi wa nchi yetu. Ningependa hii iwe mila ya kila mmoja. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Tunawaombeni Mungu awabariki sana. Asante.
Youngson Sichinga na ni mchungaji. Nimekuwa mchungaji hapa kwa mzee wangu Sichembe, mchungaji msaidizi, lakini baadaye baada ya yule mzee akaona nimekuwa, akasema nahitaji kuwa na kituo. Kwa hiyo kwa wakati huu siko pale tena, niko pale juu karibu na gesti ya Chambo pale, tunaona pale tuko barabarani pale, ndio niko pale. Kwa hiyo nawakaribisha wote, na ninashukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu wa kuweza kutualika kuwepo katika kikao hiki maalum, kikao cha muhimu sana cha wazazi pamoja na viongozi wa chama wa wilaya na wote wanaohusika. Ninashukuru sana kwa ajili ya heshima hii, na heshima hii imetokana na vile ambavyo mnamtambua Mungu, kuanzia rais wetu Magufuli. Mheshimiwa, nafikiri mara nyingi katika hotuba zake tunasikia anasema naomba mniombee, kwa sababu anatambua yupo Mungu. Na hiyo kutambua yuko Mungu ndio inayoleta ushindi. Na pia hiyo ya kutambua kwamba yuko Mungu imekuja kutiririka mpaka leo. Tumekumbukwa leo viongozi wa dini ya kwamba tuweze kuwepo katika kikao hiki cha muhimu sana, katika kikao hiki cha wazazi na katika kikao cha chama tawala. Tunasema Mungu awabariki sana kwa kuweza kukumbuka viongozi wa dini. Na pia tunapozungumzia kuhusu ushindi, ushindi nafikiri uko wazi tu ya kwamba watu wanachohitaji katika ushindi wowote ni kuwajali watu. Watu wanahitaji kupendwa. Na Chama cha Mapinduzi kina sera ziko wazi, kinazungumzia vitu viko wazi. Sasa watu watakachokitaka sio kupigana. Nakumbuka Mwalimu Nyerere, mwasisi wa taifa hili, alichukua ushindi kwa maneno, alipata ushindi kwa kutoa hoja kwa wazungu, mpaka wazungu walinyosha mikono kwa hoja. Nchi nyingi waliweza kutumia, waliuawa, wengine walitumia bunduki, lakini Mwalimu alisema hatuwezi kumwaga damu kwa sababu ya kudai uhuru. Alitumia hoja na tukapata uhuru. Leo hii Watanzania tuko huru kwa sababu ya kiongozi wetu ambaye alitumia upendo. Kwa hivyo neno langu kwa kifupi, naomba ili ushindi uweze kupatikana kwa kifupi, hebu tuonyeshe upendo. Watu wanapohitaji maji, watu wapelekewe maji. Madawa mahospitalini, madawa yapelekwe. Watu kuwajali watu, sio kupigana. Na mimi kama kiongozi wa dini naomba wakati wa uchaguzi lisiwepo jambo la kuweza Kumpiga mtu kwa sababu ya uchaguzi ama kutumia hali yoyote ile ya uvunjifu wa amani. Sisi kama viongozi wa dini tunapenda kuweza kuona amani na kuwepo. Na chama tawala tayari kina asili ya kuwa na utulivu. Ni nchi pekee ambayo haijamwaga damu. Kwa hiyo hicho nategemea kukiona katika mji wetu wa Tunduma kupitia viongozi wetu wa wilaya na wote kwa ujumla na viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla, tutakwenda kuona kikifanyika hicho katika mji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ninashukuru kwa ajili ya kina baba na kina mama kwa ajili hiki ni kikao cha wazazi, ya kwamba wazazi, hebu tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwalea watoto wetu katika maadili yale ambayo tumeshapewa tangu mwanzo, na tutakwenda kuona taifa letu likiwa na amani, likiwa na furaha, na mji wa Tunduma tutakwenda kuona ukiwa na amani ya kweli. Na baada ya kusema haya, Mungu awabariki sana.
Mchungaji Oswald Mwasumbi Matola, nawakaribisha sana wote. Lakini neno langu mimi kubwa nilitaka ninukuu kwenye Biblia ile Timotheo wa pili mstari ule wa kwanza na wa pili, unasema kwamba hivi: watumishi wa Mungu tutake sana kuwaombea wanaotawala wafalme. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu baba zanguni ambao ndio wachungaji wangu, ninapenda sana mnavyoliombea taifa. Jambo lingine la muhimu nayoipenda mimi, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo John Pombe Magufuli, anaiheshimu sana madhehebu. Hapa tulipo kuna jambo moja nimefurahi sana, kila siku anajiuliza kwa nini unakuta Muislamu anasema Bwana Yesu asifiwe? Kwa nini Mkristo anasema salamu alaikum? Ni tofauti kabisa kabisa na nchi zingine. Nchi zingine ushirikiano kama huu na umoja kama huu haupo. Lakini ninashangaza sana Tanzania, umoja tulionao. Muislamu akifa tunaenda wote kuzikana, Mkristo akifa tunaenda wote kufanya nini? Kuzikana, na tunaheshimiana. Na ninachoshangaa sana mimi wa Tanzania, mimi nimezunguka nchi nyingi, lakini utakuta sisi tunathaminiana. Utakuta mimi hapa nimeanza kuumwa ghafla, hamnijui ninakotoka, alimradi naongea Kiswahili, mtanibeba mtanipeleka hospitalini, baada hapo mnaanza kutafuta ndugu zangu. Kwa hiyo naipenda sana serikali yangu ya Tanzania. Hata saizi hapa Muislamu anaabudu kwa uhuru kwa sababu ya serikali yetu ya Tanzania ina amani. Mkristo anaabudu kwa uhuru kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi iko vizuri, inaongoza vizuri. Kwa hiyo mimi narudi tena kwenye Biblia, kwenye maandiko. Ukisoma Warumi 13 mstari wa kwanza na kuendelea, inasema hivi: ishitini sana mamlaka iliyowekwa. Manake panapostahili hofu, hofu; panapostahili ushuru, ushuru. Kumbe Biblia yenyewe inatambua kwamba serikali iliyoko madarakani ina mamlaka, maana hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mimi naomba sana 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 Mungu awalinde na awape hekima zaidi, maarifa, namna uongozaji na busara, ndio Mungu ataongoza zaidi. Asanteni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Serikali yetu inathamini watu wake vizuri, ina uchungu. Lakini pia nachoshukuru Mungu kwa serikali yetu kwamba kwa Watanzania imekuwa tofauti sana na nchi zingine ambazo zipo majirani na sehemu zingine, kwamba imewaunganisha Watanzania kwa lugha moja. Hiki kinashangaza hata nchi zingine kwamba Watanzania waongee Kiswahili. Yaani ni jinsi gani viongozi wa nchi yetu walivyo imara na walivyo makini. Lakini pia nashukuru kwamba inawathamini wazee, inathamini vijana, inathamini wakina mama.
Ni mchungaji kanisa la EAGT pale Makambini. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa amani tulionayo katika nchi yetu ya Tanzania. Na Pili, nitoe shukurani kwa rais wetu Kamanda John Pombe Magufuli kwa sababu ameturudishia heshima ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu mojawapo mji wetu wa Tunduma ulikuwa unakwenda vibaya. Mpaka hivi sasa asingekuwa rais wetu Kamanda, yani naamini hali ingekuwa mbaya. Kwa hiyo nimesikia anasema uchungu wa mwana ajuae ni nani? Mzazi. Acha kuweka maslahi mbele. Pesa ni pesa. Wengi wanaua chama kwa sababu ya pesa. Mimi nimekuwa makambini pale. Wa makambini mnaelewa. Nina uchungu na chama changu cha CCM. Ni mchungaji na wasii na wachungaji wenzangu. Ninyi wenyewe mnaona mji wa Tunduma wote tulifika mahali hatuna dira. Sasa nawaomba wakina mama, wakina baba pamoja na viongozi wenzangu, hata kama kuna mtu angekutembelea pembeni kwambia kwamba unapewa pesa hii alafu unaamua kukisaliti chama chako cha CCM, nakwambia utakuja kujuta, utajuta. Labda Mungu mwenyewe aamue. Mungu akiamua hakuna kupinga, lakini wapinge wasipinge, ukweli bado haiwezekani. Tutaendelea kutetea ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Jina naitwa Hamisi Mwandege Lausi. Nimefurahi sana kupata mwaliko huu kwa mara ya kwanza kuja mji huu wa Tunduma. Nimekuja mji huu wa Tunduma mwaka 1998, lakini sijawahi kupata mwaliko kama huu zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi tusijione wanyonge. Chama cha Mapinduzi, tuone sisi ndio wababe Chama cha Mapinduzi. Na wala msijione wanyonge nyinyi kina mama. Kina mama mna nafasi kubwa sana katika utekelezaji wa mambo, kwa sababu hata zama hizo za manabii kina mama ndio walikuwa mstari wa mbele zaidi kusaidia manabii. Sisi kina baba wavivu. Msione kwamba kina baba labda nawaponda, hapana, siwapondi. Sisi ni wavivu, siwapondi. Kwa hiyo tushikamane, Chama cha Mapinduzi, viongozi, hebu mjaribu kutembelea katika misikiti, katika makanisa na sehemu mbalimbali, muweze kujua nini kero za watu wenu katika kata zao, kwa sababu utakuta mimi nina kero labda katika kata yangu au katika watu wangu msikitini, lakini sina wa kumpelekea kero hizi. Nitampelekea nani? Mwenyekiti wewe simuoni, katibu wake labda simuoni, nabaki nalia peke yangu tu. Jamani, haya tafanyaje? Lakini ninapopata fursa kama hii, hebu tujipangeni, tutembeleane, tujuane, tufahamiane. Leo hii hapa wengi hamnijui, lakini leo kwa mkutano huu tumefahamiana. Hata ukiniona barabarani, tunasalimiana, huyu nilikuwa naye katika Mkutano siku fulani, tarehe fulani. Huu ndio uzuri. Na alafu tusirudi nyuma katika kuliendea swala zima hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Lazima tuwe makini, tusikubali tukapigwa bao la kisigino. Tunaelewana wana mapinduzi? Tusikubali tukapigwa bao la kisigino kwa watu tu fulani fulani, wao ni wahuni fulani fulani, haiwezekani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana na mshikamano huu, tusiwe ni wanafiki kwa hapo kupigana makofi alafu tukatoka hapa tukadanganyika. Tusikubali kabisa hili. Kama kweli tunasapotiana, tunapigiana makofi vizuri, basi pia tukiuendea uchaguzi wa serikali za mitaa, basi letu liwe moja katika chumba cha upigaji kura. Mimi sina mengi, ni hayo tu machache. Nashukuru sana. Salamu alaikum.
Na mimi nimefurahi kuwepo katika mkutano huu kwa sababu tumekuja hapa kutoa mawazo yetu, lakini pia kusikia mengi kutoka katika Chama cha Mapinduzi ambayo ndio chama tawala. Kwa hivyo mimi binafsi nashukuru sana, lakini mimi sitakuwa na mengi ila ni shukrani tu. Lakini ombi langu ni kwamba mimi nakipenda chama hiki kwa sababu moja tu, kwa sababu inathamini wazee. Ukiona wazee hapa, chama kinathamini wazee, kinathamini vijana, kinathamini vijana. Yaani nasema kutoka moyoni, kwa sababu ukikuta kundi fulani linapiga wazee, unakuta kwamba hata linapiga wakina mama, inakuwa sio vizuri. Lakini tunapopata heshima, wazee hao wametoka mbali, wamepigana vita vingi vikubwa vya kiuchumi, vya kuleta amani mpaka amani inaonekana. Ni vizuri vyama hivi kama chama hiki kikubwa kiweze kuwathamini hawa wazee. Na mimi nawakilisha wazee kwa sababu mimi ni sub chief kwa niaba ya chifu mkoa. Asanteni, mimi nawashukuru wote kabisa.
Tangazo: Queen Dolo Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.